Stori ya Harmonize kabla hajatoka ni moja ya stori ambayo sasa hivi imekuwa ikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wakiwa wanasema kwamba da, kweli Harmonize aliaswa sana, kwa sababu juzi akiwa anafanya show ya Jipoze na Twist, of course ilikuwa ni sound check, aliweza kukutana na jamaa ambaye anasema kwamba alikutana kwenye uchimbaji wa madini huko Msumbiji, na Harmonize alisema kwamba kipindi hiko Harmonize kabla hajaanza kabisa kujulikana na mtu yoyote alikuwa akitafuta pesa ya kushuti video, ni video yake ya kwanza ashuti ili aweze kuangalia bahati yake kwenye muziki, na aliweza kwenda Msumbiji kwenda kuchimba madini, na aliweza kukutana na mshikaji huyu ambaye alikutana pale Mwembe Yanga kwenye Jipoze na Twist akiwa anafanya sound check. So Harmonize akafunguka mengi kwamba kipindi hiko Harmonize alitoka Mtwara akaenda Msumbiji kwa ajili ya kwenda kuchimba madini ili aweze kupata pesa ashuti video. Safari yake ikafanya kukutana na huyo jamaa ambaye aliweza kumsaidia kinamna fulani hivi. Alisema kwamba kipindi hiko Harmonize alikuwa hana pesa, na ukiangalia kwamba ameenda sehemu ambayo afahamiki kabisa, sio nyumbani kwao, na yeye alienda kwa sababu ya kutafuta kule. Kwa hiyo jamaa huyu ambaye alikutana pale Mwembe Yanga alikuwa akiuza mgahawa, alikuwa anauza maharage, chapati na vitu vingine. Sometimes alikuwa akikosa pesa kabisa ya kununua chakula, ndivyo jamaa alikuwa akimsaidia Harmonize kama kuna makoko ambayo alikuwa amebakia, kama kuna chapati ambazo zilikuwa zimebakia, maharage na vitu vingine, basi alikuwa akimpatia Harmonize na akaweza kupata chakula cha usiku labda mchana na vitu vingine vikaendelea, na aliweza kumsaidia kwa muda mrefu sana. Pindi ambapo Harmonize akikosa pesa, basi mshikaji alikuwa akimsaidia vitu vingi, na Harmonize baada ya kukutana naye pale Mwembe Yanga, basi hakuwa na moyo wa kusema kwamba yeye ametoboa basi adharau yule mtu ambaye alikuwa amemsaidia kipindi ambacho hana kitu, kipindi ambacho hata hajulikani na mtu yoyote, na wala akuwadha kama leo hii Harmonize angekuwa mtu maarufu hivyo. Harmonize alipokutana na jamaa huyo aliweza kuonyesha kwamba hajamsahau, alafu pia analipa ule wema ambao alikuwa amemfanyia. Jamaa alimpandisha pale jukwaani, alafu pia akatoa historia yake yeye na huyu jamaa alikutana vipi, na watu wengi wakasema da, kweli Harmonize ana shukrani. Ukiangalia mashabiki pale ambao walikuwepo pale, basi waliweza kupenda ile historia ambayo Harmonize ameweza kuitoa, na kitu ambacho Harmonize alikifanya, alimwambia kwamba yule jamaa kwamba kuanzia leo basi jihesabie kwamba wewe ni Konde Gang, yani kwamba yeye tayari ameingia kwenye ile familia ya Konde Gang, ni mwanafamilia official kabisa kuanzia siku ile ambapo alikutana naye, na akasema kwamba ulinisaidia sana kipindi ambacho nilikuwa nikitafuta, hakika wewe ni mtu ambaye ulihakikisha na mimi naweza kufanikiwa kama ambavyo kipindi kile wewe ulikuwa ukiuza mgahawa kwa pesa yako na biashara zako zilikuwa zinaenda, lakini mimi nilikuwa sina chochote cha kujivunia kwamba nina biashara. Ndio maana nilikuja kule Msumbiji nikawa natafuta pesa ili niweze kushoot video, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo nimeweza kutoboa na nimeweza kukutana na mtu ambaye nilikuwa nikihaso, alafu alikuwa anitoa msaada fulani. Kwa hiyo Harmonize akamwambia kwamba yule jamaa ajihesabie kuanzia ile siku ni Konde Gang. Kwa hiyo watu wengi kaanza kumpongeza kwamba Harmonize bwana, ambacho amekifanya ni kitu kikubwa, kwa sababu watu wengi wakiwa wanatoboa ama wakiwa wanafahamika ama wakatoboa kwa kitu chochote kile, wakawa na pesa, wanasahau kile ambacho ama yule mtu ambaye alikuwa akimsaidia ama ndugu zake wa zamani anakuwa akisahau. Lakini Harmonize kwa upande wake amekuwa ni mmoja wa watu ambao hawajasahau bado zile aso zao ambazo wamepitia kule nyuma, mangapi ambayo watu wamemfanyia, lakini pia anaonyesha jinsi gani ambavyo yeye anaamini kwamba ipo siku na wale watu ambao wamemsaidia pia watafanikiwa kupitia yeye. Ndio maana akikutana na mtu yoyote ambaye ameweza kumsaidia kipindi hiko, hata kama hajamsaidia pia kwa upande wake anampa msaada wote ambao ataona unafaa kumpatia. So Harmonize kwa siku ile alikuwa amefanya vitu kama hivyo, na watu wengi sasa hivi wamekuwa wakizungumzia kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanakuwa wameingia kwenye orodha ya wasanii ambao wamekuwa wakitoa shukurani kwa wale watu ambao walikuwa wamewasaidia kwa namna yoyote kipindi ambacho wakihaso. Ni kitu kigumu kwa wasanii kwa sababu ama kwa watu maarufu, kwa sababu tunaona watu wengi wakiwa na wametoboa alafu wanadharau wale watu ambao walikuwa wakicheza nao, walikuwa marafiki zao kipindi ambacho hajatoka. Kwa hiyo Harmonize hajaonyesha huo moyo kwamba labda amvimbie mshikaji kwa sababu tu amekuwa maarufu na vitu kama hivyo, lakini Harmonize ameonyesha moyo wa upendo kuna kukumbuka kile ambacho alifanyiwa, alisaidiwa, basi na yeye leo amepata pesa, basi atamsaidia kwa kile ambacho halichonacho. So hizo ndo story ambazo sasa hivi zimekuwa zikitrendi na Harmonize na ameweza kutajwa na watu wengi kwamba ni moja ya wasanii ambao wana roho nzuri, kwa sababu kitu ambacho anakifanya ama vitu ambavyo anavifanya ni vitu ambavyo sio rahisi kwa watu maarufu kuvifanya. Kwa hiyo Harmonize anahitaji pongezi kwa kile ambacho anakifanya bwana. Hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrendi. Kwa upande wako pia niachie comment kwenye comment section, uniambie kwa hiki ambacho kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea.